Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kutoa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole, Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Rick Ross bana, inasemekana kuna mwanamke yupo naye kwa sasa anadate naye. Imeonekana yupo na mwanamke mwingine ambaye anadate naye. Sasa Juma Lokole baada ya kupata taarifa ya kwamba Rick Ross ana mwanamke mwingine, kwake imekuwa ni furaha sana na akaanza kumcheka Hamisa Mobetto kwa sababu walio wengi mashabiki wa Hamisa Mobetto wanaamini kabisa kwa sasa Hamisa Mobetto wako na Rick Ross, na tuweza kuona mara kuja kucomment. Jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mamake na Mobetto, alikuja akacomment Rick Ross akaimuita mama. Kwa watu wakasema kwamba yani mambo yameshakuiva, mambo ni mazuri sana. Hamisa siku ya jana akauliza maswali, umempendea nini? Akasema kama nimempendea ndevu zake, sauti yake, kicheko chake, kunukia, si ni mambo mengi kede wa kede. Lakini pia akaulizwa, akaambiwa kwamba utaachwa, akasema kwamba nikiachwa nitapata mwingine tena, au nasemaje? Umeona? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anajimwambafai, anajidai kwa sababu ya Rick Ross. Sasa Juma Lokole kile kitu kinakuwa kinamkera, kinamuudhi, ana mind. Sasa baada ya kupata taarifa hii ya kwamba sasa hivi Rick Ross yupo na mwanamke mwingine huko Marekani, imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Juma Lokole. Imeweza kupostiwa taarifa hapa inasema kwamba Rick Ross kwenye penzi jipya. Rick Ross kwenye penzi jipya. Taarifa inasema kwamba rapa na mwanzilishi wa lebo ya Maybach ya Music Group Rick Ross anahusishwa kutoka kimapenzi na comedian na rapa mwenzake Vena Excel maarufu kama Pretty V, kufuatia ukaribu waliokuwa nao wawili hao. Siku za hivi karibuni ikumbukwe, Rick Ross aliweza kuhusishwa kutoka kimapenzi na mwanamitindo kutoka Tanzania Hamisa Mobetto baada ya kusambaa kwa vipande vya videos na picha zikionyesha wawili hao wakiwa wanapata bata la kufa mtu nchini Dubai. Taarifa zinaeleza kuwa rapa huyo Rick Ross alimsaini Pretty V mapema mwaka huu katika lebo yake ya Maybach Music Group, huko akimwahidi mrembo huyo kumsaidia kukua kimuziki, na sasa inaonekana kabisa wawili hao wamefikia hatua ya kuwa wapenzi. Sasa baada ya kusema hivyo, kuandikia taarifa, Juma Lokole akasema kwamba nilisema mimi, nilisema mimi, afu akacheka sana. Niliwaambieni mimi, halafu akacheka sana. Mazumbukuku wapo wapi waje kusoma mambo ya duniani? Mazumbukuku wako wapi waje wasome taarifa za duniani? Mlijidai kwamba Hamisa kapata mwanaume mwenye pesa. Sasa taarifa ni kwamba yupo na Pretty V mwanamke wake ambaye anakula naye bata kwa sasa. Wapi Hamisa Mobetto? Huyo ni Juma Lokole. Wao anasema kwamba sema Juma, unasumbuliwa na wivu sana. Kwani Hamisa alisema mpenzi wake ni alisema ni mpenzi wake. Punguza wivu wa huyo mtoto wa kiume jamani, sio poa. Huyo anaitwa Sarima anamwambia kwamba punguza wivu Juma Lokole. Wapi Hamisa alisema kwamba ana mapenzi, ana mahusiano na Rick Ross. Wasema yani, nashangaa au alimchukulia bwanake. Mbona anamuoneaga wivu sana Juma Lokole kila siku. Wasema sijui ni anataka Rose aje a comment kwake, amuite yeye kama amuite mama kama alivyomuita mama Mobetto. Wasema Juma utafika mbinguni umechoka sana. Hivi Hamisa alikuchukulia kitu gani chako unamchukia mpaka sio poa? Huo na posti mazuri yake sio kila kukicha kumtaja tu kwa mabaya. Juma Lokole, una shida sana we ndugu. Wasema mambo ni kushare, mambo ni kushare, la peke yako ni kaburi tu na hakuna kingine. Wasema kwa nini kamchezea dada yetu jamani? Wasema da unateseka na Hamisa kama mke mwenzio jamani. Mpaka sielewi ni nini hasa ambacho kinakusumbua Juma Lokole kila siku kumwongelea Hamisa Mobetto. Wasema kwamba the problem with you is always strashing Hamisa na kukuzidi kwa kila kitu, anakuzidi pesa, anakuzidi gari, anakuzidi kila kitu. Wanasema kwamba Hamisa hana nyota ya kupendwa. Hamisa hana nyota ya kupendwa. Amejaa mikosi tu. Hamisa hana nyota ya kupendwa, akaoga mikosi kwa sababu yeye akiingia kwenye mapenzi na mtu anatia. Wanasema kwamba hii inaonyesha ni jinsi gani bosi wenu akaumia, akaamua kuwatuma nyie machawa msambaze umbea, maskini mnatia huruma kweli. Wanasema fimbo ya mbali siku zote haiui nyoka. Hamisa yuko mbali ndo maana ameshindwa kudumu kwenye penzi na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto na Rick Ross. Wanasema kwamba cha msingi Hamisa kaonyesha jina jinsi jamani. Wanasema kwamba kwani akiwa na mpenzi au wapenzi wawili haiwezekani? Hebu mwacheni Hamisa wetu bana, acheni wivu Juma Lokole, mtakufa. Wasema du, aisee, leo naona ni shangwe kwa Juma Lokole baada ya kusikia taarifa jamani, anafurahia mwenyewe. Wanasema Hamisa, watu wanakojoa wanatembea, sisi hapa kujenga kibanda ni pale. Okay. Sasa Juma, kwa nini wateseka na Hamisa? Wewe endelea na huyo msanii wako Ngongwanzi, Ngongowazi, si Ngongowazi ndo nani? Wasikwamba ko nyinyi mkajua kweli Mobetto atakuwa na Rick Ross, Misa atazalishwa na kuachwa. Hamisa hajawahi kuwa na mahusiano ambayo ni permanent ya kueleweka. Siku zote ni mtu wa kudhalilishwa tu na kutelekezwa na kukanwa. Wanasema sisi hatujali wala nini, tunachojua huyo ni shemela tena wetu kabisa. Basi hayo mengine watajua wenyewe huko, lakini sisi tunachojua Hamisa na Rick Ross ni wapenzi. Wanasema akipamisi asiwe naye, kwamba akipamisi asiwe naye amemwachia mimba kama wengine. Wanasema bongo siwawezi jamani. Wanasema kwamba kweli mchawi binadamu mpaka okay, mchawi ni binadamu mpaka anatumwa tu jamani. Kwani Hamisa alisema anatoka kimapenzi na Rick Ross? Mbona mmemwandama hivyo bosi wako? Jamani. Juma, Krismasi imefika. Wanasema kwamba tupo huku, tuko hapo tunasherehekea maisha ya Hamisa na Rick Ross. Nyie mnasemaje huko Wasafi? Mnateseka na binti mdogo kama Hamisa Mobetto. Wanasema yani wewe ni hatari sana ise. Yani wewe ni hatari sana. Rest in peace Juma Lokole, mnafiki mkubwa. Wanasema ainaga makombo, acha wivu, utavalishwa dera mwaka huu Juma Lokole. Wanasema kwamba mtoto mdogo anakumiza sana, whether Rick anadeti na mwanamke mwingine, lakini sisi tunachojua Hamisa amesha upgrade from that spa. Waza kwamba hapo Juma Lokole anatamani angekuwa ni yeye, pumbafu mkubwa wewe mjarana. Waza kwamba baridi tu, hata kama anadeti na wanawake 10 na Hamisa akiwemo, sisi kwetu ni fahari na faraja. Sisi tunaendelea kuenjoy kabisa. Waza kwamba na yamekuwa hayo tena hatari, lakini mimi ni salama salimini. Cha ajabu hapo ni nini Juma Lokole? Acha wivu wewe, acha wivu wa kipumbafu. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole baada ya kuposti taarifa kwamba Rick Ross sasa hivi yupo na mwanamke mwingine, na Juma Lokole akawa amefurahi sana kwa kile kitendo kile, kwa taarifa ile kuisikia akafurahi sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii usisahau kusubscribe.